Gilly Bonny Online TV.
Kwa nini tumefanya maamuzi haya? Lakini wale watu wanaojua historia ya nchi yetu, namna uhuru ulivyotafutwa, hili nilikuwa nikilisema sana tulipokuwa CUF kule. Nilikuwa nikiwaeleza uhuru wa taifa letu wakati wa kupambana na mkoloni, wazee wetu walikuwa hawaangalii kabila, hawaangalii dini, wala hawaangalii elimu ama umasikini. Walikusanya watu wote humo. Ndiyo maana katika watu waliopigania uhuru palikuwa nao kina Mshume Kiyate kwa upande huu wa pwani, lakini huko bara kulikuwa kuna watu kina Mkwawa, kulikuwa kuna watu wengine, na hapa bara na pwani, hapa Dar es Salaam palikuwa pana mtu akiitwa John Rupia. Huyu ndio alikuwa mwezeshaji kwa kiasi kikubwa. Sasa sisi tulitoka tukatazama ile historia ya uhuru na tukawa tunajenga hoja kwamba CCM imesahau dhamira ya mababu zetu ya kutafuta uhuru. Tukawa tunafanya mahesabu tukiorodhesha mapungufu ambayo leo nitakuja kuyazungumza baadaye. Ninachotaka kusema kwamba mkitaka kufanya jambo kwa pamoja, zingatieni dhamira na utashi wa yale mambo yanayowafikisha kwenye maendeleo. Kama mnatazama tamthilia za Kituruki zinazorushwa na Azam, aha, ametajwa mtu mmoja. Ukiwatazama wale namna yao ya kutafuta maendeleo ya eneo lao na makazi yao, wanafanya kwa pamoja, na wanayemtanguliza mbele hawajali kwamba ana uwezo kiasi gani, wanatazama busara na hekima yake katika kuwaongoza watu. Na ikitokea pana mgogoro ndani yao, kiongozi anaamua kuhama, na wale ambao wanahisi watamfikisha panapostahili, anatafuta eneo lingine kwenda kuendeleza mapambano ili wafikie malengo yao ya wakai. Sisi tuliokuwa huko tumetazama kwa undani sana, tukatazama vyama hivi vya upinzani, na nyewe mnajua tulimtembeza Lipumba mitaa yote hii, tukafanya vikao vingi sana na madua mengi sana, akawa anajenga hoja nzuri sana, lakini hoja yetu kubwa ilikuwa ni kwamba CCM imetutawala muda mrefu, haipaswi kukaa tena madarakani, iondoke. Sasa na mimi nikatazama na wenzangu, kwani huyu mzee huyu kaingia kwenye wenyekiti wa chama hiki taifa tangu mwaka gani? Tulipotazama tukagundua tangu 99 mpaka leo, na hana dalili ya kutaka kuondoka. Sisi tukaona kama CCM imekaa madarakani muda wote, ndio sababu yenyewe haitakiwi kubaki. Mbona sisi tunaendelea kubaki na mtu yuko tangu 99, na ukijaribu kusema hufai tu utatoka wewe hapa. Waislamu wanajua madhila alipomzidi sana Mtume pale Maka pale, akafanya kitu kwa lugha ya Kiarabu kinaitwa hijra, yani kusogea eneo moja kwenda eneo lingine ili kuanzisha mapambano huko. Na alipofanya hivyo akaungwa mkono na watu kama 9 huku nyuma yake. Ala. Na sisi tumefanya hijra kutoka kwenye vyama hivyo tulikokuwa navyo, na sasa tumekuja Madina hapa CCM ili tuanzishe mapambano ya kuikomboa Tandale yetu. Sasa wale kule kwa Osman Bey kule, ala, katibu wa mkoa. Asante. Sasa kule kwa Waturuki kule, Ertugrul Bey alihama na watu wake, akatoka zake akaenda kuanzisha mapambano eneo lingine. Osman Bey akafanya hivyo hivyo kwenye Ottoman. Na sasa tuna Muhammad Alparslan, mwamba wa Seljuk. Sasa na mimi nina maaskari wangu, tunaongozana kwa pamoja, tunashauriana. Hebu nianze na Muhammad Kasim, mtoto wa shekhe mkubwa kabisa.
Njia, pisha we, pisha we.
Hao wanakuja CCM.
Tupishe, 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 tupishe.
Hao wanakuja, hao wanakuja, hao wanakuja.
Tupishe, tupishe, tupishe we.
Hatujamaliza bado. Sasa tutawaita wote kwa pamoja, na kila atakayemwita aje hapa. Haya, tunaanza na Saidi Kuku, mwamba wa vurugu zote. Huyu ndio kamanda wetu mkuu.
Tupishe, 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 tupishe.
Saidi Mwinyi.
Tupishe, tupishe, tupishe we. Gari kubwa, gari kubwa.
Abduzeni, njoo jukwani Abduzeni, tuna muda mchache sana. Kwayu, Rehema
Wapinzani,
Kibwaga, Dada Nuru, wote, Saidi Mwinyi, wote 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 wale tuliokuja kujiunga huku, Mbaraka, wote mje.
we tupishe we, tupishe. Wapinzani, wapinzani, wapinzani we, wapinzani we.
Twendeni kwa pamoja sote.
Tupishe, tupishe, tupishe we. Tupishe we, tupishe we. Pisha we, pisha we, pisha we, pisha we.
Ama tukae kwa duara. Au kina mama mko mbele. Tunapiga picha na katibu. Haya. Kuna ajenda za kisiasa na kuna ajenda za matukio. Hizi ni ajenda mbili tofauti. Na kama chama kinajinasibu katika kutetea haki za watu, basi kisiwe na ubaguzi katika matukio haya. Niliongea juzi na Kiss FM nikawaeleza mauaji sio ajenda ya kisiasa, utekaji sio ajenda ya kisiasa. Utekaji ni uhalifu kama ulivyo uhalifu mwingine. Uhalifu unaweza ukafanywa na mtu yoyote, unaweza ukafanywa na mwanachama kutoka CCM, unaweza ukafanywa na mwanachama kutoka Chadema, unaweza kufanywa na mwanachama kutoka ACT. Ni uhalifu tu. Ukishafanywa na mwanachama yeyote, huwezi ukakibebesha lawama Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hakikumtuma huyo akafanya hivyo. Lakini hoja nzito inayopatikana hapa kwa wenzetu waliofanya maandamano juzi, mimi nimeshindwa kuelewa. Palikuwa pana utekwaji wa watoto hapa, wanatekwa, wanakutwa wamefariki. Chama hiki hakikufanya maandamano kwa ajili ya kupinga utekaji ule wala kufanya maombolezo. Sitaki kusema kwamba maandamano au dhamira ya maandamano kwa huyo mmoja aliyeuawa yalikuwa mabaya, lakini yanaonyesha ubaguzi katika taifa moja, kwa sababu watoto zaidi ya 4 hapa Dar es Salaam, Mbagala kule wanapotea wakipatikana maiti, chama hakikutoa hata tamko. Sasa huwezi kuanzisha ajenda ya kipropaganda kwa sababu unamchukia rais aliyopo madarakani. Wakati wa rais tofauti na Rais Samia walikuwa hawawezi kutamka hata haya wanayoyatamka hivi sasa. Huwezi kumchukia rais kwa sababu tu anatoka Zanzibar. Huwezi kumchukia rais kwa sababu tu ni mwanamke. Huwezi kumchukia rais kwa sababu anavaa ushungi. Hebu tuandae mkutano mwingine, mkutano wakati tuzungumze kwa undani ili tuelewane kwenye mambo haya. Kwa hivyo Mheshimiwa Katibu na chama chetu na katibu mwenezi, hoja zingine wala msizijibu, zitajibiwa huku chini. Tena mtu anahojiwa na waandishi wa habari anasema maandamano yetu hayatavuruga utaratibu wa vikao vyetu na rais. Yaani unajua kwamba unafanya vikao na rais, unafanya maandamano ya nini? Si nenda kamueleze rais tatizo unataka ufanye maandamano. Unmatured, premature ya kutosha kwamba hawawezi kuongoza vyama, maana yake hawataweza kuongoza nchi hata ukiwapa nchi.
Shukran sana Bwana Kabaya. Jamani, mtanisame, mimi nimezoea kule haki, lakini haki yenyewe hakuna zaidi ya kutizama watu matumbo yao. Nikwambieni jambo moja, Mwenyezi Mungu ametuumba, kuna chombo ambacho tumejaaliwa na Mwenyezi Mungu, na chombo hichi ukikitumia vibaya basi utatoka katika njia. Chombo hichi si chengine, ni akili. Sisi tumekaa, Mwenyezi Mungu ametujalia akili, tukaona huku tulipo wapi, tunaelekea wapi, lakini tukaitumia akili aliyotujalia Mwenyezi Mungu, tukatafakuri, kufikiria, Tunafanya nini huku? Lakini tukapata mafuriko makubwa ya mbeleko ya Mama Samia, sote tumekuja CCM. Na tunawaahidi hii mbeleko yenye hekima, busara, maendeleo katika kata, nchi nzima. Na sisi tunaahidi mbele ya halaiki ya watu, kama tumetafakuri kuja CCM, basi mbeleko tutachukua vijana wote katika kata Tandale, tukaungana katika mbeleko ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, wote tutakuwa CCM. Chaguzi hii Tandale hakuna upinzani, tutapambana. Shukrani diwani. Tutapambana. Hii mbeleko iko kubwa na inakaribisha watu wengi. Mimi kabla sijafika nimezungumza na watu vikundi mbalimbali. Mnajua nishagombea udiwani nikiwepo kule. Bahati nzuri tunaongea na wavuta unga, wanyapo, japokuwa mimi shekhe, lakini kote huko na fiti. Tumekwenda jamani, tunataka kwenda sehemu fulani. Wakasema ulipo na sisi tupo. Muandae kadi nyingi Tandale mpya na kuahidini, kwa sababu nishaongea na hao watu na mtastaajabu. Tunashukuru sana jamani.
Haya, dada Nuru, hebu njoo uzungumze hapa.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, wakubwa wangu, viongozi wa chama ngazi zote, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, hasa wakati ya Tandale, nina furaha kubwa sana kwa kweli. Nashukuru kwa kunipokea. Kitu cha kwanza napenda kujipongeza mwenyewe kwa ujasiri. Mimi niwaambieni kitu, sikutoroka, kwa sababu halmashauri yangu nikifanya hivi naona mnanielewa. Halmashauri yangu niliweza kuitumia vizuri na nikaweza kusema ukweli kwamba mimi naondoka sababu gani, lakini nimeamua mimi mwenyewe. Kikubwa tu na washauri ambao bado, msiogope, kwamba angalieni kama nilivyojifunza mimi, maana mimi nilikuwa najifunza. Asante. Nilikuwa najifunza katika vitu viwili ambavyo ukiongea unaona kama umeongea kitu kimoja, lakini kwenye tafsiri viko tofauti. Vitu hivyo siasa na sihasa. Kwa hiyo nimegundua kwamba tuliokuwa tunaifanya ni siasa. Sasa mimi nataka nifanye siasa kwa sababu siasa ni maisha. Kwa hiyo nashukuru sana ndugu zangu ambao mpo ndani ya chama na nje ya chama, hivi vitu viwili mkae mvitafakari sana. Asanteni. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.